Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salatu mtume wetu Muhammad afdalu salatu wa atamu taslim. Nastamiru fi durusina min kitabi tauhid, naendelea na darsa yetu katika kitabu tauhid na katika mlango ambao tumesoma jana, majaa fi sihri, mambo yaliyokuja katika sihri, na tuliangalia maelezo kuhusu uchawi na hukumu yake uchawi. Na leo inshallah naangalia masail, sema fihi masail, ndani yake kuna masala mengi, na tutayasoma haya masaili ambayo yanaambatana na hii majaa fi sihri, yaliyokuja katika mambo ya uchawi. La kwanza katika jambo tulilojifunza ni tafsiru ayati al-Baqara, tafsiri ya aya al-Baqara ambayo Allah amesema walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, kwamba wamejua hawa wachawi kwamba yule ambaye atakaye khiari ya uchawi basi hatakuwa na kitu chochote cha kheri huko akhira, yeye hana sehemu ya kheri yoyote ile. Hiyo sura al-Baqara. Pia tafsiru ayati Nisa, la pili tafsiri ya ayati katika sura Nisa aliposema wayuminuna biljibti wattaghut, na wanaamini jibti wattaghut, yani wanaamini uchawi na mashaitani ndio wanaoamini. Pia athalithu, ya tatu tulijifunza ni tafsiru aljibti wataghuti walfarqu bainahuma, tafsiri ya jibti na taghuti na tofauti iliyopo kati yao, kati ya taghuti na jibti. Kwa jibti ni uchawi moja kwa moja, wa taghuti yeye ni jiniyu ambaye anakuja kwa wachawi na akawaambia mambo mbalimbali, makuhani wale anawajia, ndio tofauti yao. Arabi ala nne, anna tawaghut, kwamba taghuti utaghuti kad yakunu min aljinni wa kad yakunu min alinsi, anakuwa wakati mwingine kutokana na majini na wakati mwingine anakuwa kutokana na binadamu. Anawezekana binadamu akawa ni taghuti vile vile na yeye, kwa sababu na yeye anakuwa ni mpotezaji na waende watu akawapoteza akawashawishi watu katika maasi. Huyu ni shetani taghuti vile vile huyu. Alkhamisa, jambo la tano tulijifunza maarifatu sab'i almubiqati, tumepata kuyajua mambo saba yale yenye kuangamiza ambayo Mtume swalla sallam alipouliza ma hunna akayataja. Na ya kwanza kata shirku billahi wasihru wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi wa akli riba wa akli mali alyatim wa tawalli yawm zahfi wa qadhfi almuhsanati alghafilati almu'minati. Tulijifunza jana, haya ni mambo matano yenye kuangamiza, saba sio matano, mambo saba almubiqati. Anasema pia maarifati saba almubiqati almakhsusati binnahi, ambayo yamehusisha kabisa katika makatazo, yamehusisha makhsusi kwa makatazo hayo mambo saba hayo. Asadisa, jambo la sita tulijifunza anna sahir yukfar, kwamba mchawi yeye anakufurishwa. Yani mchawi siku zote anakuwa ni kafiri tu, anaitwa ni kafiri. Asabia, jambo la saba tulijifunza annahu yuqtalu wala yustatabu, kwamba hakika yake huyu atauliwa, la hatopewa muda wa kutubia, hatopewa muda wa kutubia. Mchawi atauliwa na hatopewa muda wa kutubia. Athamina, jambo la nane tulijifunza wujudu hadha fil muslimina, kuwepo swala hili la uchawi kwa Waislamu ala ahdi Umar, katika zama za Umar ibn al-Khattab, wakati ya Amirul Mu'minin. Fa kaifa, basi vipi baadahu, baada yake yeye na hali itakuwa kama wakati wa Umar ibn al-Khattab, zama zake yeye walikuwepo wachawi, na yeye ndio aliamrisha akawaambia, uktulu kulla sahirin wa sahira, muweni kila mchawi mwanamume na mchawi mwanamke. Sasa haya yalikuwepo katika zama zake, na anasema tukafakatalna thalathata sawahir, tukawaua wachawi watatu. Sasa anasema kuwepo wakati wa zama za Umar mambo haya kwa Waislamu ilikuwepo uchawi huu, basi vipi baada ya Umar mbele yake huko tena, si ndio yana zaidi mpaka katika zama zetu, si ndio zaidi wachawi wapo tele. Na kama kungalikuwa na katika nchi yetu tulikuwa nao hii ya Tanzania au Zanzibar kunafuata hukumu za Kiislamu, basi wachawi wangekuwa wanauliwa tu. Lakini sasa hivi hakuna hukumu zinazofuata, sheria hazifuati za Kiislamu, zinafuata sheria za kanuni tu za watu binadamu. Hadha darsuna al-yawm yantahi ila hina, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.